Mzee, tuunganishe ili tufanyie watu wa Lugari na watu wa Kakamega kazi. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wawa! Mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amshtaki naibu wa gavana wa Kakamega Ayub Savula kotini na anadai kulipwa shilingi milioni 100 kama damages kwa kumharibia jina, ambapo Savula anadaiwa alisema ako na ukimwi ama ameathiriwa na ugonjwa wa ukimwi na mauaji ya principal mmoja kwenye eneo la Lugari.
Timeline expired today at 10 a.m. We moved to court and we have filed a defamation suit at the High Court, where we are seeking Honorable Savula to compensate Mheshimiwa with 100 million Kenya shillings as compensation on the injury that Mheshimiwa has been inflicted.
Asante sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwage. Habari zinazotufikia kwenye chumba cha habari ni kwamba Nabii akiandamana na mawakili wake Danstan Omari walihutubia wanahabari na kusema walimpa Savula muda kuomba msamaha na kuwithdraw matamshi yake na akakaidi. Nabii alishurutisha mawakili wake kumshtaki Savula.
Yesterday, we received instructions from our client, the sitting member, current MP, Honorable Nabii Nabwera. We demanded an apology from the sitting Deputy Governor of Kakamega County, Honorable Savula, on two issues. In a political rally, he made utterances to the fact that our client, Honorable Nabii Nabwera, is an HIV patient, that Honorable Nabwera suffers from the HIV disease. These were allegations that were put in public.
Siri's dictation was driving me crazy, so I switched to Wispr Flow. Here's why I'll never go back. First.
There was no medical certificate to that effect. There was no medical checkup done by Savula or done by any medical practitioner licensed in Kenya to that effect. Number two, the Honorable Deputy Governor made utterances to the effect that Honorable Nabii Nabwera murdered a secondary school principal. The Honorable Member of Parliament did issue a message of condolences publicly to the family of the principal who passed on. Post-mortem was conducted. Investigations were conducted. Honorable Nabii has not been arrested or charged or in any manner linked to the sudden death of the principal of that school. And as Honorable Nabii still stands here, he still sends a message of condolences to the bereaved family, the children, the wife, and at large, his constituents who lost a brilliant teacher who was working for the children of his constituents. That letter, we gave Honorable Savula a timeline to accept liability and accept To compensate. That timeline expired today at 10 a.m. We moved to court and we have filed a defamation suit at the High Court, where we are seeking Honorable Savula to compensate Mheshimiwa with 100 million Kenya shillings as compensation on the injury that Mheshimiwa has been inflicted.
Nabii alisikika akisema yuko tayari kupimwa kwa wazi huku kila mtu akiona mbele ya koti na kutangaza hali yake ya kiafya na kuidhinisha matokeo yawekwe wazi. Alikuwa akiongea na wanahabari baada ya kumshtaki Savula mahakamani huku akiandamana na mawakili wake wakiongozwa naye Danstan Omari.
Instructed my lawyer, Danstan Omari, to go to court to file two cases. Case number one is on where he called me a murderer. Case number two is where he has claimed of HIV. And I'm challenging Savula. I've asked my lawyer to ask Savula and I to go and take publicly tests, healthy tests. And I insist publicly in the High Court of Kenya before competent medical experts. I'm demanding a paltry 70 million for damages.
Siku za hivi karibuni amejipata katika njia panda baada ya kukwaruzana naye gavana wa Kakamega Barasa na kuonekana kufanya handshake ili kuweka kando tofauti zao, japo alikana handshake ya kumuunga Barasa kuwa gavana mwaka 2027.
Upon the governor addressing mourners, he asked for a handshake gesture, which to me was political theatric, and I strictly rose to respond to the theater, knowing very well that as a politician, I had a choice to refuse, but it would portray me as arrogant and disrespectful. This gesture is not and must not be misinterpreted as political alignment or my support for Barasa for 2027.
Tuko ange kukuletea yote yanayojiri na usibanduke. Endelea kutegea Washy TV kwa habari motomoto punde zinapotokea masaa 24. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe, finya hiyo subscribe button ambayo iko hapo chini na utakuwa wa kwanza kupokea notification punde habari zinapotokea. Wewe ni wa maana sana na siku moja itajipa. Usikate tamaa.
Ni kweli kwamba ukiangalia rekodi ya miaka 3, kazi ile imefanya inashinda rekodi ya miaka 20 katika sekta ya elimu. Kwa zaidi ya miaka 8 kwa constituency yangu tulikuwa tuna alama ya A. Mwaka huu nina alama 10 za A. Na hata watoto wanaenda chuo kikuu ni zaidi ya 800 kutoka kwa constituency yangu. Nikichukua constituency, watoto waliokuwa wameenda wengi zaidi walikuwa 232. You can see the leap in 3 years. Kwa huu muda ambao nimekuwa pale, utapata kwamba hakukuwa na chuo cha TVET, na niko na chuo cha TVET ambayo kwa Kenya sasa, kwa mtihani uliopita, it had the highest pass rate, 88%. And it's only 3 years old. Tumeweka miundo msingi, tumeleta partners kwa constituency yangu saizi, Kenya Commercial Bank, M-Pesa Foundation, Sahara International ambao ni marafiki zangu kutoka kule Uingereza, wamenijengea zaidi ya shule 4 na wanaendelea kujenga zingine 4. So hawa wangwana ambao Haja yao kubwa ilikuwa ni kutega wapiga kura mateka kutumia siasa za porojo na handout, ile kupeana shilingi 100, shilingi 200. Wana hofu kwamba nimebadilisha mawazo ya wapiga kura kutoka kwa siasa duni kuelekea kwa siasa ya maendeleo. So haja yao kubwa ni kutaka kunitoa kwa mwelekeo ambao niko nao na msimamo ambao nimechukua na wapiga kura ili nipoteze muda kwa mambo yasiyofaa. Ndiposa nikaamua hapana, nikisema nijibiane nao kwa vijiji sitafanya kazi yangu, niwaletee huyu bwana ndiye ana uwezo wa kupambana na watu kama hao.
Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na wewe ni wa maana sana, na siku moja itajipa. Iwapo huja subscribe, tafadhali finya, bonyeza hiyo subscription button hapo chini, na utakuwa wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwangi.